Hapo sasa.
Kwa majina naitwa Mchungaji Leonard Hamisi Mashukura na mwinjilisti pia. Ninatokea Dar es Salaam Kigamboni, na kukaribisha kwenye mkutano wa Injili utakayofanyika pale Dodoma Iringa Mvumi kwa Mchungaji Patrick Mgonela. Tutakuwa na siku 8 za baraka sana. Tunakukaribisha kwenye mkutano huu wa baraka nyingi mno. Naamini ya kwamba Mungu atakutana na wewe, wewe uliyefungwa na vifungo vya aina mbalimbali. Mungu atakutana pamoja na wewe na kukufungua. Tunakukaribisha ndani ya siku za baraka hizi. Tutakuwa na semina na matukio ya aina mbalimbali. Hivyo tunakukaribisha, usipange kukosa siku hizo 8 za baraka mno. Asante sana.
Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Baraka Jacob. Mungu ametupa neema ya kuwa na siku 8 za wewe kuweza kukutana na Mungu katika mkoa wa Dodoma, kwenye kijiji kinaitwa Iringa Mvumi, kwenye kanisa letu linaitwa Christian Family Church. Tunakualika mahali hapo uweze kukutana na nguvu za Mungu. Takuwa ni mikutano, semina, mambo mbalimbali ya kukujenga kiroho, ya kujenga kimwili, na nina imani katika siku hizi 8 hautabaki kama ulivyo. Maisha yako yatageuzwa kabisa na mkono wa Mungu utakuwa juu yako wewe mtu wa Dodoma. Nikualike kwa upendo kabisa, una marafiki zako, wanao, familia yako, walete watu wote na Mungu atawahudumia.
Majina yangu ninaitwa Jonathan Meshaki, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia ni mwenyekiti wa Evershine Concert Tanzania. Nimesimama mbele yako hapa kukupa jambo hili zuri na kukwambia jambo hili jema ambalo tumeliandaa mbele yetu kama Evershine Concert Tanzania, ambalo tunatazamia kulifanya kuanzia tarehe 3 pale Dodoma Iringa Mvumi. Jambo la kwanza, Evershine Concert Tanzania ni taasisi inayojihusisha na habari ya uandaaji wa mikutano ya Injili kama hivi unavyoona, pamoja na uandaaji wa ibada za kusifu na kuabudu, lakini pia tunahusika kabisa kabisa kuwashika mkono yatima na wajane. Sasa kwa awamu hii, kwa kila mwaka huwa tunafanya mara moja ama zaidi ya mara moja, inategemeana Roho wa Bwana anatuambia tufanye nini. Lakini mwaka huu tumekuja na jambo lingine zuri kabisa ambalo ni la mkutano wa Injili. Tunataka kuona watu wanaokoka, tunataka kuona watu wanafunguliwa, tunataka kuona watu wanamjua Yesu kupitia Evershine Concert Tanzania. Kuanzia tarehe 3 ya mwezi wa 8, yani kuanzia Jumapili ijayo, kutokea hivi sasa Jumapili ya leo, tutakuwa na mkutano mkubwa kabisa wa Injili ambao utafanyika katika mji wa Dodoma au mkoa wa Dodoma, katika wilaya ya Chamwino na katika kijiji cha Iringa Mvumi kwa kanisa letu zuri la Christian Family Church. Iringa Mvumi yote kwa Yesu. Christian Family Church ni kanisa ambalo lipo chini ya askofu au Bishop Patrick Mgonela. Kwa kuanzia tarehe 3 nataka nikualike ndugu yangu unayefuatilia kwenye channel zangu na pamoja na vitu vyote Evershine, tumekuletea mkutano mkubwa kabisa wa Injili ambao tutauanza kuanzia tarehe 3. Nataka nikwambie ya kwamba wapo waimbaji wakubwa kabisa ambao watakuwepo kama unavyowasikia hapa, lakini pia wapo watumishi wa Mungu mpako mafuta wa Bwana ambao Bwana amemwandaa kwa ajili ya kuleta neno la Mungu kwenye huo mkutano. Waimbaji watakao kuwepo ni Paulo Mwazembe, mzee wa moto umewaka. Nitakuwepo mimi mwenyewe pia Jonathan Meshak, lakini pia atakuwepo Mshamba wa Yesu, lakini pia atakuwepo mtumishi wa Mungu Selina Ndobi, atakuwepo Rehema Bwebwedu, atakuwepo mpako mafuta wa Bwana Nahman Salingo, lakini pia atakuwepo mtumishi wa Mungu ambaye ni askofu wa jimbo la Kigamboni anaitwa Bishop Leonard Mashukula. Lakini pia watakuwepo waimbaji wengi mbalimbali na kwaya nyingi mbalimbali. Bishop Mgonela, tunakuja Iringa Mvumi, na Iringa Mvumi tunataka imjue Yesu kupitia huduma zetu hizi mbili ambazo zimeshirikiana kufanya huu mkutano. Nikukaribisha tu kwamba usipange kukosa, maana Yesu mtenda miujiza ambaye yule alimponya yule Bartholomayo kipofu atakuwepo pale na kwenda kufungua maisha yako. Yesu mtenda miujiza ambaye alimponya mwanamke mjane aliyekuwa ametokwa na damu miaka 12 atakwenda kukuponya. Yesu mtenda miujiza yule yule ambaye aliwaponya watu wengi katika maisha yake ya hapa duniani atakwenda kukuponya na kugusa maisha yako. Usipange kukosa, walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali, nao watafunguliwa kwa jina la Yesu. Wakati Musa alivyokuwa akivusha wana wa Israeli katika ile bahari ya Shamu kuwatoa nchi ya Misri na kuwapeleka katika nchi ya ahadi, Kitu cha kwanza alichokisema Mungu alimuuliza Musa, una nini mkononi? Musa akasema nina fimbo. Lakini sisi wakati huu tunataka tukwambie kwamba tunalo jina la Yesu ambalo litakwenda kutenda miujiza katika mkutano huu. Usipange kukosa. Yesu wa mbinguni akubariki sana. Ni mimi mwenyekiti wa Evershine Concert Tanzania ambaye niko hapa kukukaribisha. Mungu akubariki sana.
Wapi shangwe kwa Yesu? Wewe. Niseme nisiseme? Nisiseme, jamani, niseme nisiseme? Nisiseme, jamani, niseme nisiseme? Nisiseme. Kwa nini hutaki kuokoka?